Haya mambo yote ambayo yanaendelea hivi sasa, sosi ni moja tu, kile kipigo cha 5.
Nini? Ndio mtu mmoja hapa amezungumza kikozi pia.
Yaani yote haya yameanzia huko. Kile kipigo cha 5-1 mpaka leo kipo katika mioyo ya watu, na wengine kila mtu anamnyoshea mikono mwenzake. Ufike wakati matokeo ya uwanjani yabakie uwanjani, watu waendelee na maisha. Ameongea hapa kuna biashara, kuna nini, lakini matokeo ya mechi moja yasitake kuharibu vitu vingi ambavyo vizuri watu wamevitengeneza. Kwa hiyo kuna speculations zilikuwa nyingi huko, hakutakiwa kucheza ule mchezo, hakuwa fiti, ulilazimishwa, mara sijui aliongea hiki, yameshapita.
Kwani yeye alilazimisha acheze?
Kipigo kimeshatokea, rekodi zimeshawekwa, mambo mengine yaendelee.
Yeye.
Yaani hata ufanye nini hauwezi kubadilisha kile kitu.
Yaendelee.
Kwa hiyo sidhani kama hizi propaganda zinaendelea zina afya kwa mchezaji, lakini pia kwa kipaji chake.
Mambo yalikuwa yameanza pole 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 pole, na hii ni baada tu ya Aishi kiwango chake kuonekana kwamba kinatetereka ama kimetetereka kutokana na majeruhi ambayo alikuwa akiyapata ya mara kwa mara na kukaa bench. Pengine tuna rais wa takwimu hapa, numbers hazidanganyi siku zote, Anwar Binde.
Twende kwenye namba zake.
Numbers hazidanganyi, na ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu sana. Ilikuwa inatakiwa sasa ni muda mwafaka wa Simba labda kuwa naye karibu zaidi, kumweka karibu zaidi na kumpa ule moyo tunasema, ili kuweza kurudisha kile kiwango chake, kwa sababu tukirudi kwenye uhalisia Aishi hajaisha hivyo jamani.
Aishi hajaisha hivi, no?
Aishi anaishi bado hajaisha hivi.
Na ukiangalia katika ile misimu ambayo Simba amedominate soka la Tanzania, golikipa bora alikuwa ni nani misimu karibia yote? Alikuwa ni Aishi.
Ndio
Yote mitatu tunaongea minne.
tunarudi kwenye numbers sasa pale.
Ehe. Lakini ushindani ukaja ukaletwa na Diarra ambaye ndo kama akawa mshindani wake halisi, na kila msimu tukimaliza tunamlinganisha Aishi na Diarra. Lakini msimu uliopita mambo hayakuwa mazuri kutokana na kukosa muda mwingi wa kucheza kutokana na majeruhi, lakini pia kukutana sasa na Ayoub Lakred ambaye hakuanza vizuri na watu wakaona hatakuwa na maisha marefu ndani ya Simba, na baadaye akaja akafanya hivyo. Ukiangalia msimu uliopita mechi ambazo Aishi amepata nafasi ni mechi 4 tu. Sawa, katika mechi 4 hizo ni dakika 360, na katika mechi hizo 4 clean sheet aliyopata ni moja tu. You can imagine Ayubu mwenyewe amestruggle kwenye clean sheet. Na ndio maana tukiangalia katika ule mkeka kuna Diarra pale, kuna Ayubu anakuja kutokea namba nani Lakred anakuja kutokea namba 4 huko. Kwa hiyo unaweza kuona ni eneo zima la goalkeeping la Simba halikuwa na nani nzuri.
Ama uzuiaji wa timu nzima.
Uzuiaji wa Simba haukuwa mzuri kwa ujumla, kwa sababu hata huyo ambaye tunamuona ni bora bado amekuwa hana namba nzuri, kwa sababu ukimwona Leni Matampi ndo ambaye ndo golikipa bora tuseme, kutokana na kanuni zetu kwamba mwenye clean sheet nyingi ndo golikipa bora, na Leni Matampi ndo ameongoza.
Ndio.
Kuna Diarra pale, kuna magolikipa wengine wanatoka vilabu vingine ambavyo si washindani wa eneo hilo kwa kama ambavyo imekuwa zamani kwa Simba au Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku Aishi majeruhi yamemrudisha nyuma, na kama tunataka tuokoe kipaji chake lazima apate nafasi kurudisha confidence yake, kwa sababu uwezo wake tunaujua. Na eneo la goalkeeping ni eneo pekee ambalo mchezaji anaweza akacheza hata na miaka 40, ni kumpa nafasi kurudisha kile ambacho anacho, kama vile ambavyo alivumiliwa Ayubu na akapata nafasi, mwisho wa siku akaprove alichonacho. Mimi naamini kitu kimoja, Ali Salim si mshindani wa Ayoub Lakred, lakini Manula mpe nafasi arudishe fitness yake, arudishe akili yake, rudi. Naamini watakuwa na magolikipa wazuri zaidi wawili ambao mwalimu anakuwa hana
Kwani dirisha hili wameongeza kipa?
Hawajaongeza.
hajaongeza, wako wale wale.
Wajaongeza wale wale.
Yes, kwa hiyo sasa kama zinakuwa hivi, manake inawezekana hata mipango ya msimu ujao ikawa hivi hivi kama ilivyoanza. Pre-season imeshaanza na mtu katoka majeruhi na anahitaji pre-season nzuri ya kujiandaa na kuingia fresh kwenye kikosi. Hayupo huko, bado kuna ingia toka nyingi. Anapata wapi muda wa kujiandaa? Anapata wapi muda wa kuingia kwenye ushindani? Anapata wapi kuja kupata sasa ile nafasi halisi? Kwa mwisho wa siku inawezekana ikawa vile vile namba 1 Ayubu, namba 2 Ali Salim, namba 3 Abeli, au yeye akawepo au asiwepo.
Usinabe.
Kwa hiyo ndio maana nimesema hili swala tulipe muda mpaka pale dirisha likifungwa, sasa tutajua huyu anabaki na kama anabaki anaishije ndani ya Simba.
Sports Arena.